Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Saidia kuinua wasanii wa filamu Tanzania. Hakikisha unanunua nakala halisi zenye nembo ya Steps Entertainment yenye kumelemeta. Steps Entertainment watatoa zawadi nono kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa mahali penye mitambo ama maharamia wa filamu hizi. Kwa wale wote wenye library na vibanda, hakikisheni hamkodishi wala kuonyesha filamu pasipokuwa na idhini ya wamiliki wa filamu husika. Kumbuka, muuzaji, mwonyeshaji na mkodishaji wa filamu feki pamoja na wateja wao wote wanavunja sheria. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote wanaohusika na uharamia wa filamu hizo.
Adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha miaka 3 au faini isiyozidi shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0716788805 au 0715060111.
Haki zote zimehifadhiwa.
Steps, we take one step ahead every day.
Umemuua mdogo wangu.
Unatoa statement ya kukiri kwamba umefanya kosa la mauaji.
Mimi nilifanya hivyo tu ili kuepusha shari.
Wewe, haki ya Mungu nasema katika swali uchomoki.
Ulikusudia kufanya kosa hili?
Yes.
Kiukweli kwamba zimepita nyingi kali na zilizosumbua nchini Tanzania.
Masharti yote umeharibu.
Siku ya Jumapili unatakiwa ulale sakafuni, usilale kitandani.
Mbona sasa unapumzika hapa baada ya kupumzika chumbani?
Utanimaliza kaka sasa.
Sasa subiri uone mambo yako yanafanya.
Nisikilize.
We are not kids. Nitadili na nyinyi vikaragosi.
Acha utoto wewe.
Danger Zone, himaya ya hatari.
Naitwa Nadia.
Wala haitwi Nadia kama alivyosema.
Ni mwanasheria anayetokea kampuni ya Nadia Advocates and Company.
Yule si mwanasheria na ni muongo.
Jina lake halisi ni Winnie.
Na hii basi ni kwa mara nyingine RJ Company safari hii wanadondoshea bonge moja la picha kutoka Tanzania.
Kuwa makini katika maneno utakayoongea.
Danger Zone, himaya ya hatari ni filamu kali ya Kitanzania iliyochezwa na masuperstar wa Bongo.
Kazi yangu ni kuwachambua tu yani.
Kwa mara nyingine RJ Company sasa wanadondoka tena rasmi na wanakuletea bonge moja la picha lililoshaini kila aina ya vipaji kutoka Tanzania.
Hatari ambayo inaweza kukupata. Mbona unamng'ang'ania mume wangu?
Unaniuliza hivyo kama nani?
Wewe huna baba na mama yako huko. Hebu nenda uweke makalio yako.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu umemkuta hapa hapa.
Acheni kujidanganya, hapa ondoki mtu.
Nakwambia kweli. Wao ni chokonoe chokonoe.
Kama upendi utaisoma namba. Umefika kituo lazima ushuke na utuache tuendelee na safari.
My Dreams.
Kuna nini? Nimeshasema sitaki muona Dennis and that's it. That's final.
Au ndo tuseme mawazo ya Dennis bado yapo kichwani kwako?
Yes.
Kwani unifikirie vibaya kama unavyofikiria watu wengine?
Unadhani ulivyokuwa bana mimi sijui.
Tafadhali, zipo unazostahili kuzikosa, lakini kwa My Dreams usijaribu hata kidogo. Kumbuka kuwa mzalendo kwa kununua nakala halisi za Kitanzania.
Mimi naona umuhimu wangu kwako, lakini sio kwangu mimi Viki.
Mimi binafsi siwezi kuishi bila mwanaume.
Mimi naamini kwamba Mungu ana makusudi yake katika kila jambo.
Mkimaliza mtaniambia nije nisafishe kitanda.
Kuingia chumbani kwangu? Come on, nilikwambia nini kuhusu kuingia chumbani kwangu?
Uliniambia nisiingie tena chumbani kwako.
Masaa yote nakupigia simu unasema unakuja. Ndio unakuja eh? Hapa ndio unakuja hapa. Ni nani huyu? Ni nani huyu Titi nakuja naongea na wewe? Ni nani huyu? Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Kila mwanamume akija kwako kugongea ndio unamfungulia. Kuna sio kuheshimu mwili wako wewe.
Please John, naomba unisamehe. Nimekukosea mpenzi wangu.
Na umefanya nini?
Dastela, umeme ulikatika. Sasa nikahofia umeme unaweza kurudi kwa nguvu na vitu vikaungua, na ndio maana nikaingia kuzima vitu.
Unamwona huyu ni wa maana sana kuliko mimi. Kuanzia leo nachukua kila kitu kilichokuwa cha kwangu nyumbani kwako. Na ni mwanzo na mwisho kabisa kuwa na wewe.
Nilishakuonya kuhusu kuingia chumbani kwangu. Sasa nataka uchukue kilicho chako humu ndani, toka.
Dastela, unajua hapa Dar es Salaam mimi sina ndugu. Sasa nitatoka nitaenda wapi dadangu? Mimi nitaenda wapi sasa hivi?
Nakwambia hivi, utajua mwenyewe pa kwenda. Chukua kilicho chako, ondoka ndani ya nyumba yangu. Get out of my house now.
Samahani Dastela, naomba nisamehe. Sasa mimi nitaenda wapi na hapa Dar es Salaam unajua mimi sina ndugu, nitaenda wapi Dastela?
Tunda.
Nitaenda wapi dadangu?
Toka nje ya nyumba yangu.
Sasa
Toka! Toka, unanichelewesha.
Dastela, nitaenda wapi?
Toka, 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 toka. Toka kwangu. Toka. Watoto wengine bwana. Kosa adabu na vyumba vya watu.
Samahani kaka. Samahani sana kaka. Nilikuwa naomba unisaidie. Nina matatizo makubwa. Naomba unisaidie.
Shida gani? Mimi mwenyewe na matatizo kibao hapa nilipo. Shida gani?
Nimefukuzwa sehemu ambayo nilikuwa nakaa. Bosi wangu amenifukuza. Na hivyo sina sehemu ya kwenda usiku huu.
Asemie guest. Nenda kwa mjumbe. Wewe jini nini?
Samahani kaka, samahani sana kakaangu, samahani. Chonde, chonde kakaangu. Niko chini ya miguu yako. Nahitaji msaada wako. Naomba nisaidie kwa leo tu. Nakuomba sana.
Sikia. Mimi mwenyewe niko naishi na msichana tena nyumbani kwake. Tena ni kwa mpenzi wangu haswa. Na hapa tulipo naomba tumekofishana. Na hapo niona mguu huu unapoelekea naelekea nyumbani kwangu na nina chumba kimoja tu, wewe utalala wapi? Mbona pa kunitia zwaha wewe mwanamke wewe?
Chonde. Kaka, chonde kakaangu. Ninakuomba nisaidie usiku wa leo tu. Mimi kesho saa 11 nakuahidi, saa 11 nitaamka. Nitajua wapi pa kwenda. Nakuomba kakaangu.
Kwa sababu binadamu husaidiana. Nyanyuka. Nakupa usiku mmoja tu. Sawa? Nifuate.
Duncan.
Yes.
Vipi?
Ah, samahani sana mke wangu, siwezi kupata staff time kwa sababu gani? Nina kikao muhimu sana, okay?
Duncan, ndio uondoke kama umekimbizwa? Alafu ushasahau kwamba leo tulikuwa tuna kitu gani tumepanga tufanye.
Leo. Mbona sikumbuki?
Yaani wewe ni msaulifu. Umesahau kama leo ilikuwa tumfuate mama kule airport?
Ah, okay, nimekumbuka lakini samahani sana kutokutaarifu. Ile safari mama kashairisha, anakuja wiki ijayo sio wiki hii tena.
Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa najua bado safari iko pale pale.
Ah, okay basi uje mimi niwahi ofisini, sawa?
Okay. Duncan.
Yeah.
Nakutakia kazi njema. Ila naomba leo uwahi kurudi, maana nataka tutoke dina nje kidogo ya hapa nyumbani.
Usijali. Eh? Ah. Haya. Baki salama eh?
Bye.
Ah, asante.
Raia, Duncan bado hajafika.
Bado hajafika chief.
Kwani hukumwambia kuwa leo kuna kikao muhimu?
Taarifa anazo, nadhani atakuwa njiani.
Sasa akija, mwambie aje moja kwa moja ofisini kwangu kabla mkutano haujaanza. Sawa?
Sawa chifu, akifika tu nitamweleza.
Sawa.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Vipi, kikao kishaanza?
Bado hakijaanza, ila chifu ameniagiza kwamba ukifika tu kamwone ofisini kwake kabla hujaingia mkutanoni.
Hapana, lazima nifanye preparation kwanza, then nitamwona baadaye, okay?
Duncan, nakuhitaji.
Yes, chief. Yes, chief.
Kwa nini umeambiwa kuwa nakuhitaji alafu ukutilia maanani?
Chief, nilikuwa naandaa ripoti kwa ajili ya kikao cha leo.
Hiyo ndo sababu nikakuita hapa kwangu kabla, kwa kuwa nataka kujua baadhi ya mambo. Kama nitaridhika, nitasema kikao kiendelee. Otherwise it's better to call it off. Nataka kujua kitu kimoja. Kwa muda wa mwaka mzima, mtaji wa kampuni umekuwa ukiyumba sana, na hata kelele za wafanyakazi juu ya maslahi yao zimekuwa juu. Sasa wewe kama CEO unacho cha kuniambia?
Of course, unajua kuna some progress katika kujua sababu na kuna njia kadhaa nimejaribu kutumia. Kwa hiyo kwa sasa tupo katika hope tu.
Hebu jaribu kuwa specific. Tatizo ni nini hasa?
Tatizo chief, bodi imekuwa ikisita mara zote kuweka hisa za kampuni sokoni. Kwa hiyo mtaji unazidi kudorora. Kwa hali kama hiyo chief, lazima kampuni iwe na matatizo kibao.
Kwa hiyo unahisi unacho cha kushauri katika kikao, sio?
Exact chief. Cha kushauri kwamba hisa za kampuni ziingie kwa wingi sokoni. Pengine tunaweza kupata mwekezaji imara, kampuni kurudi katika stability, kwa sababu tunachokiamini tunachokidharisha ni superb.
Okay. Itisha kikao.
Thank you very much chief.
Hala. Ha! Glory, niambie. Eh. Eh. Yaani nimekumisi. Okay. Basi na mimi nilijua tu upo mjini maana siku nyingi umekaa nikasema huyu mtu mbona hatuonani? Huko Msumbiji kuna nini? Mm. Pole sana. Basi mimi nakusubiri tu leo niko nyumbani mpaka jioni ndo nitatoka na shemeji yako. Basi haina shida, karibu sana. Utanikuta bwana, usiache basi fanya hivyo. Glory. Yaani leo nina furaha kama nini.
Kama kikao hiki kitaridhia na kuweka hisa sokoni, nina matarajio kupata mwekezaji kutoka Canada ambaye anasubiri taarifa tu kutoka kwangu ili wao watume mwakilishi mara moja.
Okay, nadhani kwa sasa hatuna jinsi dhidi ya kukubali mapendekezo haya, au mnasemaje wajumbe?
Sidhani kama hilo ni jambo baya, wakati hatuna njia mbadala ya kuokoa hali hii. Mimi naliafiki.
Wajumbe wengine?
Hata mimi naafiki hilo jambo. Sidhani kama mtu anaweza kupinga hili jambo. Au nawasemea wajumbe wengine?
Tupo pamoja.
Tupo pamoja.
Okay, kikao kimefungwa na kimebariki maamuzi ya kuweka asilimia 40 ya hisa sokoni kwa masharti yaliyopendekezwa katika ripoti.
Ah, Glory. Mm.
Mm.
Niambie.
Za hapa za siku.
Nzuri, nilikumisi.
Yaani umependeza sana. Hongera sana na nyumbani kwako pazuri, umepiga hatua.
Pa kawaida tu. Niambie za huko.
Ah, kiukweli habari za huku sio nzuri.
Kwa nini?
Yaani Dora, nilipata maswaiba makubwa sana Mozambiki.
Maswaiba gani tena?
Yaani kama nilivyokuambia, kwa kipindi cha miezi kama 9 nilokaa kule, nilifanikiwa kununua magari 15 na kuyauza. Si unajua tena fitina na husuda za binadamu, roho zikainuka, wakanisingizia kama mimi naiba magari. Nikakamatwa nikaekwa ndani, nimekaa kama miezi 6 ndani. Baada ya upelelezi ndio ikagundulika kwamba mimi sihusiki. Pamoja na hayo wakaona haitoshi, nikapewa masaa 24 niwe nimeondoka nchini.
Pole sana rafiki yangu.
Yaani Kiukweli bado sijapoa. Dora, unajua kabisa nilivyoondoka hapa niliuza kila kitu, nikabakiza furniture na nyumba peke yake. Yaani hivi unavyoniona niko hivi hivi, hata senti sina.
Pole sana. Yaani mimi nakupa pole ya matatizo yalokukuta huko. Lakini ya mambo mengine ya pesa sijui una chochote, usijali. Laiti umeshafika hapa kwangu, umeonana na mimi. Mimi nitakusaidia wala usiwe na shaka kuhusu hilo.
Yaani kiukweli nashukuru kusikia hivyo. Hata nilivyoondoka nyumbani, mtu wa kwanza kumfikiria alikuwa ni wewe, nikajua tu utanisaidia.
Wala usijali. Unajua mimi na wewe kwa sasa hivi tumeshakuwa ni zaidi ya marafiki. Yaani tumeshakuwa ni ndugu. Kwa hiyo usiwe na shaka kwa hilo, mimi nitakusaidia na utaishi tu vizuri. Laiti ushafika hapa, ondoa wasiwasi.
Okay.
Sasa ngoja basi nikakuandalie chakula. Si unajua tena kama muda mrefu ushaka huko miezi 6, nikuandalie chakula cha uhakika. Basi ngoja nije.
It's okay.
Niambie.
Ninalo basi la kusema. Mpenzi, asante sana kwa chakula.
Usijali bwana, mambo madogo. Yaani leo nina furaha.
Eh?
Yaani leo nina furaha sana. Unajua tangu asubuhi nilikuwa na bahati ya kutaka kupata mgeni.
Okay.
Kwanza alikuwa aje mama mkwe wangu. Ila baadaye Duncan akasema kwamba ameahirisha safari mpaka wiki ijayo.
Ah.
Nikaona leo nitashinda mpweke. Kumbe Mungu alikuwa anamleta rafiki yangu kipenzi.
Sasa yaani mimi naona furaha yako haijazidi ya kwangu. Maana toka nimefika katika nyumba hii, najihisi kama samaki amefika baharini vile.
We.
Eh.
Duncan.
Kwa wanaume jinsi ninavyojua sasa naona jioni, unaweza kukuta nakupa excuse ya kutokuwahi kurudi nyumbani.
So Duncan. Yaani mume wangu ana miadi sana.
Okay.
Hawezi. Hello honey.
Wife, nilikuwa niwahi kurudi twende dina kama ulivyohitaji.
Kwani kuna mabadiliko?
Actually sio mabadiliko ila ni maboresho. Nataka sasa hivi uje huko ofisini tutoke pamoja kwa ajili ya kuanza ratiba hii ya maboresho.
Duncan, yaani kwa sasa hivi siwezi, nina mgeni.
Usipofanya hivyo utakuwa umetia dosari sana furaha iliyokuwa nayo siku ya leo. Naomba uje sasa hivi.
Halo? Halo?
Vipi?
Mwenzangu. Shemeji yako anataka sasa hivi niende ofisini, sijui kuna nini?
Hey, nenda, kwani shida iko wapi? Mwenzangu, ndoa za siku hizi inabidi ulinde kuliko mboni ya jicho lako. Mwenzangu, nenda. Mimi nipo tu, kwani shida iko wapi?
Mimi leo nilikuwa nimepanga nikae nishinde na yeye tuongee yote tuyamalize.
Sijali.
Basi mimi nachoona nikitoka hapa tuongozane mpaka benki.
Okay.
Nikupatie kiasi fulani cha pesa kidogo ili kiweze kusukuma kazi siku mbili tatu. Alafu baadaye tutakuwa tunajua nini cha kufanya.
Dola, kiukweli utakuwa umefanya jambo la maana sana. Nakushukuru sana rafiki yangu kipenzi.
Usijali. Sasa wewe nisubiri kwanza niende.
Yes, my lovely wife Dora. Leo nataka kushare furaha niliyokuwa nayo na mke wangu kipenzi. Eh? Lakini sasa mke wangu ukitaka tufaidi gari yangu tuiache, tutumie gari moja tu. Then kesho kinileta ndio tutakuja kuichukua.
Sawa, lakini sijaelewa Duncan, kwa nini yote haya?
Just wait and see. Okay, then drive.
Duncan, kwa kweli leo nimezidi kuzidiwa kuingiza mapenzi kwako.
Yes.
Yaani mume wangu unavyonijali, unavyonitunza ni zaidi ya mume wangu, kwa sababu unavyonijali, unavyonitunza na ulivyoamua leo kunileta huku, kwa kweli nimefurahi sana. Na tangia tumeoana hatujawahi kugombana hata kwa swala lolote. Yaani hiyo nayo ni furaha ambayo inaongezeka katika mapenzi yetu. Na hadi kufikia leo ulivyonileta huku kuja kuangalia fahari ya utajiri wa maliasili ya nchi yetu, nimefurahia sana. Nakupenda sana Duncan mume wangu.
Unajua nini? Tunakuja kutazama wanyama kwa mazingatio ya kujifunza maisha yetu. Na tunatakiwa kuwatazama mara kwa mara kwa mazingatio ya kujifunza maisha yetu ni kiundani, tujue kitu gani tunachokifanya. Unajua ni kwa nini?
Sijajua ni kwa nini.
Unajua kuna binadamu wengine wanaishi katika maisha ya upweke, na wengine wanaishi kwa sababu ya kuwatumia tu wanawake na kustarehesha miili yao na bila kuwa na malengo yoyote na wao wanawake.
Okay. Kwa hiyo Duncan, kwani hao wanaishije? Ina maana hawafanyi mapenzi?
Hapana mke wangu, wao mapenzi wanafanya, lakini hawafanyi mapenzi kwa sababu tu ya kustarehesha miili yao, wanafanya kwa malengo.
Lakini Duncan na wewe, ina maana hao wanyama wananyoa na malengo kama sisi?
Nisikize kwa makini mke wangu. Unajua nini? Kuna tofauti kati ya binadamu na wanyama. Unajua sisi binadamu tumeumbwa na tabia zinazoitwa hulka, tunabadilika kutokana na mazingira. Lakini hawa wanyama wameumbwa na tabia zinazoitwa silka, haziwezi kubadilika kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo silika wanyama katika mapenzi ni hayo tu. Yes. Hebu mke wangu, hebu tazama kule wale mazingira jinsi yalivyokuwa mazuri. Yaani hayakupendezi katika macho yako, hayakupendezi? Hebu angalia kule, achana hapo pundamilia wale kule wale, kuna wanyama wameenea kote kule.
Nimewaona.
Yeah.
Yaani siku ya leo nimefurahi sana mume wangu. Yaani nimefurahi sana. Unajua nilikuwa sijawahi hata siku moja kuja kuangalia wanyama eh?
Kweli eh?
Nimefurahi sana. Hivi umeniambia kwamba malengo ya mapenzi kwa wanyama ni nini?
Aha, unajua malengo ya wanyama katika mapenzi ni kupata watoto. Basi, ni hicho tu. Ni watoto tu. Hawa ni hawapo kwa sababu ya kustaresha miili yao, hawapo kwa sababu ya kuzaana tu, yani watoto wanazaana. Basi mke wangu, cha msingi tu tutembee tembee tuangalie. Unajua nchi yetu tunachokishukuru Mungu alichotujalia kwamba Mungu ametubariki, yani mali asili, yani utajiri wa mali asili ya nchi yetu. Yani kwa hilo Mungu ametubariki. Lakini sasa kushangaza tunaambiwa kwamba eti sisi Tanzania ni nchi maskini, sijui yani ni maskini ya kutupwa. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Tulale hani. Mke wangu Doa, kwa kweli kuna kitu ambacho kinanumiza sana kichwa changu tangia jana usiku. Kwa kweli bado kimekuwa kikinisumbua sana kichwa changu.
Kitu gani?
Sisi tuna kila kitu ndani ya nyumba hii ambacho vijana wengi wakiota kuwa navyo, lakini sasa nahisi kuna kitu ambacho kina miss ndani ya nyumba hii. Yaani naona kwamba kuna upweke fulani katika nyumba hii. Wewe sijui uliona hilo mke wangu?
Upweke kivipi Duncan? Kwa sababu kama kupendana mimi na mume wangu tunapendana sana. Eh? Hebu niambie kuna kitu chochote kile kimekukwaza huko ndani?
Hapana. Mimi nadhani Umefika muda mwafaka sisi kuwa na mtoto.
Mimi nafikiria kwa hilo labda tu Mungu bado hajatujalia. Kwa sababu hebu fikiria, ni mara ngapi nimekuwa nikibeba ujauzito lakini kabla hujapevuka unatoka, eh? Mpaka kufikia hatua dokta kutuambia kwamba tupumzike kwanza. Mimi naona kwamba kwa sasa hivi tushikilie sana ushauri wa dokta wa kupumzika, wala usiwe na haraka na hilo. Vuta subira.
Hapana mke wangu Dora, muda wa mapumziko unatosha sasa hivi. Unajua kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kuwa na mtoto kwa kipindi hichi kutokana na umri wetu jinsi ulivyo kwa sasa. Ili tupate muda mrefu wa kumtunza huyo mtoto. Sababu yani ifikie muda mimi na miaka 35, yani tukiwa na mtoto, yani miaka 5 yule mtoto atapokuwa nao, mimi na miaka 40. Yani nafikiri sasa yule mtoto anaita babu, babu, wakati mimi ni baba yake. Haipendezi baby, inabidi tuwe na mtoto sasa wa kipindi hichi.
Duncan, mimi nakusikiliza wewe mume wangu.
Anyway, basi niache nifikirie nini cha kufanya then nitakwambia. Okay? Cheers, man. Nasikia hichi kinywaji hichi unakunywa watu wenye pressure.
Sijui mbona mimi nakunywa. Maana mimi sina pressure yoyote, niko na mume wangu.
Yes. Hapana, ningeomba niache kwanza mpaka nitakapopata taarifa kutoka kwa mgeni wangu yule wa nje. Nikisha confirm tu nitakupa go ahead uendelee hilo jambo.
Bosi, kuna mgeni wako anaitwa Erika.
Yes.
Alikuja tangu jana, nikamwambia aje leo kama ulivyoniagiza.
Erika Cosmas. Okay, nusu ingie.
Sawa.
Halo.
Yes, chief. Yule mgeni kutoka Canada amewasili, kwa hiyo nimlete huko au niendelee naye tu huko?
Hapana Duncan, endelea naye, mbona nakuamini sana.
Okay, na shida chief.
Okay.
Habari yako Mr. Duncan. Natumai una taarifa ya ujio wangu. Naitwa Erica Cosmos, nimetokea kampuni ya Eastern Investment, iko nchini Canada.
Ah, okay, Erika Cosmas Instant Investment. Oh, yeah, nilikuwa na taarifa za ujio wako. Karibu keti.
Thank you.
Kwa kweli Erika Cosmas, karibu sana. Niko tayari kwa kikao. Kabla sijakutanisha na mkurugenzi wangu, mimi ndo CEO wa kampuni ya Golden Triangle na tunajihusisha na masuala ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite, dhahabu, almasi. Tuna migodi kadhaa maeneo mbalimbali kama Shinyanga pamoja na Nzega. Lakini Erika, mimi nitegemea kabisa ujio wako utakuwa ni mzungu asiyejua Kiswahili hata kidogo.
Not really. Mimi ni Mtanzania, lakini kwa sasa naishi nchini Canada. Actually ni CEO. Tangu nilivyokuwa nasikia fursa ya kuwa na uwekezaji nchini Tanzania, nimekuwa nikitafuta kampuni inayofanya kazi kama zetu. Na kwa kuwa kwa sasa mko tayari, wakuu wangu wakaamua kunituma mwenyewe kuja kukamilisha jambo hili. Hapa nilipo nina baraka zote kutoka kwa wakuu wangu, na tukikubaliana nitafanya taratibu zote kabla ya kuondoka.
In short, jibu nililokupa lilikuwa liko sahihi kabisa. Kwa cha msingi wewe ni kuwasiliana tu na dalali wa hisa zinafanyike malipo. Kwa sababu kwa upande wetu sisi hakuna pingamizi lolote.
Okay then, kama hakuna pingamizi basi tufanye kutalii sehemu ya kampuni.
Hakuna wasiwasi, Erika Cosmas. Na bila shaka utafurahia sana ujio wako kuja hapo. Je, uko tayari kuonesha baadhi ya maeneo ya ofisi zetu?
Hakuna tatizo.
Okay, karibu.
Thank you. Oh, pamoja na hili, kila kitu kitakapoenda sawa, kutakuwa na ujio mwingine wa wakuu wangu.
Sawa, hamna wasiwasi. Karibu sana. Karibu sana Erika.
Thank you.
Yes. Erika, huyu ndio mkurugenzi mkuu katika kampuni hii, lakini sisi mara nyingi tunapendaga kumuita chief.
Sawa sawa.
Pleasure to meet you, Chief.
Okay, asante sana. Karibu sana Erika. Duncan amekuwa akini up to date kila mlipowasiliana, na ndio maana kila kitu nimemwachia yeye.
Yeah, amenieleza kila kitu na kwa mujibu wa wakuu wangu, uwekezaji huu utakuwa mkubwa sana na tutaleta vifaa vyenye ubora na vya kisasa zaidi kwa ajili ya kuchimbia madini.
Oh. Nimefurahi sana kusikia hivyo Erika.
Vile vile tutakuwa na program za kubadilishana ujuzi. Staff wa hapa wataenda Mantoba na wa Mantoba watakuja hapa.
Oh.
Yeah.
Yeah, ni wazo zuri kwa kweli.
Sana.
Yeah. Basi chief, wacha nikamtambulishe Erika kwa staff wengine then nimrudishe kwa ajili ya mazungumzo mengine.
Hamna shaka Erika hapa amekushafika na anapaswa kutambulishwa namna hiyo.
Yeah, okay. Erika, karibu sana.
Okay, Chief.
Karibu sana Erika.
Thanks. Yeah, Mr. Duncan. Binafsi nimeridhishwa na hali halisi ya hapa. Kwa upande wetu hakuna pingamizi kabisa. Natumai tutafanya kazi.
Kazi iliyobaki ni kwa upande wenu tu, sisi tunasubiri neno lolote kutoka kwenu.
Nashukuru sana Mr. Duncan kwa kukubali kukutana nami muda kama huu. Nafikiri siku za usoni tutafanya kazi vizuri na tutakuwa mapatna wazuri.
Yeah, karibu sana. Nami pia nafurahi sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Erika, bila shaka natumai kwamba tutaonana mapema iwezekanavyo. Nakutakia siku njema.
Nami pia nakutakia kazi njema.
You're welcome.
Thank you.
Yes, Daria. Naomba kahawa.
Kwa hiyo bosi, una maana kwamba East Investment wamenunua hisa za kampuni yetu na kuleta faida zote hizo?
Hivi Daria, uamini hilo jambo? Hilo jambo liko serious.
Sio kwamba siamini, ila East Investment ni kampuni kubwa sana bosi. Nimejaribu kupitia profaili zao, nimegundua kwamba wana migodi sehemu mbalimbali duniani, kwa mfano Australia, Brazil, Brunei na sehemu nyingine nyingi, mpaka wameamua kumpa mwakilishi wao. Hiyo ni hatua kubwa sana boss, kwa kweli unahitaji kupongezwa.
Nashukuru sana. Unajua nini Daria? Kila siku napopata matatizo ndio mwalimu wa uvumbuzi.
Ni kweli kabisa boss. Unajua ofisi nzima ilikuwa inajua kwamba ndo tunaelekea akhera hivi.
Ya, hapana, usijali. Unajua huko mbele tunapoelekea mambo yatakuwa mepesi kama kumkamua ng'ombe maziwa tu.
Kuanzia leo nitakuwa nalala usingizi mororo kabisa boss.
Wewe jiamini kabisa. Yaani wewe jiamini kabisa Daria. Anyway, cha msingi kaendelee na kazi, wacha mimi nikambrief chief.
Aya, asante.
Okay.
Yes, good. Kwa hiyo sisi sasa tutakuwa kampuni kubwa kuliko zote katika nchi za ukanda huu wa maziwa makuu. Tutawazidi hata Kongo.
Yes, na wale jamaa watatuletea mitambo ya kisasa kabisa.
Yeah.
Kushinda hata ile iliyopo South Africa huko.
Okay.
Yes.
Nimeafiki hilo na ndio maana nimeridhika sana na juhudi ulizoonesha. Ndio.
Nashukuru sana chifu. Nashukuru sana.
Na baada ya kukamilika hili, itabidi tufanye marekebisho makubwa sana katika staff, kwa sababu huko tuendako hakutakuwa na ubabaishaji kabisa. Ni lazima tubaki na watu ambao hawatakuwa mzigo mbele ya safari.
Hilo nalijua chifu, na tushaanza kulifanyia kazi.
Okay.
Na muda si mrefu nitakupa feedback.
Yeah. Good.
Yes.
Ndio maana siku zote nakuita wewe ni mkono wangu wa kulia.
Nashukuru sana chifu, nashukuru sana.
Yeah.
Yes.
Kwa sasa Duncan, nenda kaendelee na kazi zako.
Thank you very much chief.
Yeah. Duncan, vipi kuhusu mkeo na watoto sasa hivi?
Yes.
Eh? Sema.
Bado chief.
Kwa nini?
Bado tu.
Nakutakia maisha marefu ili uwe na watoto wengi sana, Maana wewe unaonekana ni mtu unayejali maendeleo, na nadhani familia yako itakuwa moja kati ya familia bora sana.
Ah, ni kweli. Basi sawa.
Asante.
Wacha nikutakie kazi njema.
Aya,
Haya haya chief. Chief kuhusu na anyway basi nadhani tutazungumza muda mwingine.
haina tatizo.
Haya haya.
Yeah. Ukiwa na tatizo lolote njoo ofisini.
Sawa chief. Sawa. Baby!
Yes, honey.
I'm home baby.
Wow, nakuja sasa hivi, nisubiri kidogo namalizia tu kuandaa chakula.
Mahanjumati gani hata tena? Pilau ni?
Hapana, kile kile unachokipenda.
Okay.
Wow, my husband.
Yes.
Karibu sana. Pole kwa kazi.
Ah, hapana. Hutaki kuniambia pole na kazi, unataka kuniambia kwamba hongera kwa kazi mume wangu. Kwa sababu gani unajua? Hapo binadamu anakuwa ametimiza majukumu yake muhimu. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa kuambia kwamba hongera kwa kazi, sio pole kwa kazi. Kwani mimi mgonjwa bwana?
Haya bwana, umeanza, umeshinda wewe. Hongera na kazi.
Haya, asante kwa kazi eh. Anyway, baby. Naenda kupumzika. Kwa hiyo kikiiva utanishtua, sawa?
Lakini hata hivyo mbona bado muda mchache sana kiwe tayari.
Okay, sawa.
Ila usijali nitakuamsha.
Okay. Ah, baby. Naomba usisahau kachumbari eh?
Na yeye naye kwa kachumbari.
Eh. Kwa kachumbari. Hey.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Yaani nilikuwa naota ndoto ya ajabu sana.
Ndoto? Kuna matatizo yoyote kazini?
Kwa nini unauliza kwa matatizo ofisini?
Kwa sababu ndoto inatokana na kitu ambacho ulikuwa unakiwaza mchana kutwa.
Hapana, kazini hakuna tatizo lolote.
Basi itakuwa ni kitu kikubwa sana. Ni kitu gani?
Nahisi ni swala zima na mimi kutokupata mtoto kwa sababu ni swala ambalo linaumiza kichwa mara kwa mara.
Duncan, mbona hilo ni swala dogo sana eh? Hebu twende tukale, tukimaliza kula tuje tukae tuidiscuss kwa kirefu afu tutapata suluhisho.
Sawa, hakuna shida mke wangu, mimi siku zote nakusikilizaga wewe tu.
Twende tukale basi.
Tangulia nakuja.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Karibu bosi.
Ah, asante. Habari zako dadi?
Nzuri tu, habari za nyumbani?
Salama.
Karibu.
Ah, naona unafanya fanya usafi. Ah, chifu yuko wapi?
Ameenda kwenye kikao.
Ameenda kwenye kikao. Okay, karibu keti kidogo naye. Keti. Jambo toto.
Jambo.
Unaitwa nani?
Sania.
Sonia, una jina zuri sana. Ah, Daria, kwa kweli una bahati sana kupata mtoto katika umri huo. Kwa kweli unatakiwa kumtunza na kumthamini na kumjali sana.
Ni kweli, lakini kama unavyojua maisha sasa hivi watoto wanaelewa sana na mahouse girl, hivyo kukuta kwa ukaribu na mtoto wako ni nadra sana.
Ah, ni kweli. Ni kweli kabisa Daria, unatakiwa uwe karibu sana na mtoto wako. By the way, si jambo zuri sana kuja na mtoto ofisini kwa sababu bahati mbaya bosi anaweza kukufokea, then mtoto kuna mama anafokewa. Kwa hiyo hilo jambo linaweza kumwathiri kisaikolojia. Kwa hiyo sio jambo zuri sana kuja na mtoto ofisini, okay?
Hilo nalifahamu bosi, ila nimekuja naye kwa vile nilikuwa nahitaji kumpeleka hospitali. House girl wangu amepata dharura, kwa hiyo hayuko nyumbani. Samahani lakini.
Ah, ni jambo dogo sana, usijali. Basi muda ukipita kidogo unaweza kwenda kumpeleka hospitali.
Sawa.
Haya. Ah, Sonia, Sonia, unaumwa nini? Wow, my lovely wife.
Karibu keti.
Asante.
You look so gorgeous.
Nashukuru.
Okay baby, hebu niambie neno tamu lolote litokayo kwenye kinywa chako angavu.
I love you so much, my husband.
I love you too, my lovely wife. Mhm.
Nakupitia tu ndo hospitali. Si unajua leo ndo ile appointment yetu.
Hospitali? Ah, unaona sasa maana yake nilikuwa nimeshasahau kabisa.
Naye Duncan kwa kusahau. Basi, okay, tusipoteze muda, twende haraka.
Okay, haina shida. Fungua gari lakini niache kwa dari hapa.
Karibuni sana.
Asante sana dokta. Dokta, yapata miezi 6 sasa tangu tulipokuja na mke wangu katika swala zima la kupata ujauzito. Mke wangu alikuwa akishika ujauzito basi ulikuwa upevuki, mimba ilikuwa inatoka. Kwa hiyo dokta akatuambia kwamba tupumzike kwa muda kidogo. Sasa sisi tukapumzika, lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba muda umeenda kidogo, kwa hiyo tukawa tujaribu tena kwa mara nyingine. Sasa tukasema kabla tujafanya hivyo, yes, kwamba tuje kukuona dokta.
Sawa, hamjafanya vibaya, mmefanya la maana sana kuja. Sasa inabidi basi tucheki njia zake za uzazi upya ili tuweze kujua kama yuko tayari kushika mimba au la.
Sawa dokta, haina shida.
Basi si vibaya basi ukasubiri kiasi cha dakika 5 hivi au kama dakika 10, alafu nitakuja kupa vitu kamili.
Haina shida dokta.
Dakika 5 tu.
Haina shida.
Nakuomba muda. Yes, sasa Mr. Duncan, vipimo vyetu kwa hivi sasa viko tayari. Katika fallopian tubes yetu inaonyesha kuwa hana matatizo yoyote.
Okay.
Ya, na kiukweli mirija yake iko sawa kabisa. Hata uterus tumecheki iko okay, ovari zake ziko sawa kabisa, zinazalisha mayai vizuri. Kwa ujumla tatizo sijaona. Labda kitu kimoja nahisi hamna timing katika kuzingatia ile menstruation cycle katika kipindi kile ambacho mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kikubwa zaidi mnahitajika muwe na timing ili awe tayari kuweza kushika mimba. Na katika hilo basi mnahitaji msaada tu kidogo. Na katika msaada wangu ambao nawapa mimi, kuna baadhi ya dawa hapa nimewaandikia. Nahisi hizi dawa zitawasaidia kwa namna moja ama nyingine katika kukomaza mayai.
Basi sawa dokta, tunashukuru sana.
Karibuni sana na watakieni mafanikio mema.
Asante sana dokta.
Asante, karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana dada.
Tunashukuru dokta.
Okay, karibuni.
Sasa mke wangu, kama hakuna sababu, sasa ili tatizo lake ni nini? Eh? Kwa kweli mimi mke wangu nishaanza kukata tamaa kabisa kuwa na mtoto.
Duncan, usikate tamaa mume wangu. Swala la kupata mtoto ni mipango ya Mungu. Sisi itakuwa tu bado haijafikia, lakini siku ikifikia, wewe mwenyewe utaona kama ndoto.
Hapana bwana, yaani mimi Sioni faida ya kuwa na jumba kubwa kama hili alafu hata watoto hatuna.
Tatizo lako Duncan, unakata tamaa mapema sana. Hebu tukae chini tufanyie kazi ushauri aliotupa dokta, labda mambo yatabadilika. Na kama mambo yakikataa, basi tukae chini tumuombe Mungu tu tutulie. Kwa sababu hili swala liko nje ya uwezo wetu Duncan.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa kweli, yani mimi naniuma sana. Sisi katika nyumba tuna kila kitu, kila kitu. Lakini hatuna hata watoto wa kuweza kutusumbua sumbua, eh? Watoto kuniamsha asubuhi niwapeleke shule hakuna. Kwa kweli mke wangu Dora, swala hili lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Please.
Duncan.
Yaani wanangu mmependeza. Unajua mna utofauti mkubwa sana wa kipindi kile cha miaka 5 iliyopita, kipindi kile cha harusi. Sasa hivi mnavutia, mnang'aa, yaani hata raha kuwaangalia.
Kawaida tu mama.
Nimefurahi sana kuwaona wanangu. Yaani nimefurahi mno.
Ah, mama. Mama, unajua nini? Kama wiki hii usingekuja, hey, yani lazima ungetuona Mwanza, maana tumekukumbuka sana mama. Si ndio mke wangu?
Kweli?
Yes.
Haya watoto wangu, mimi nishafika sasa hivi. Kwa hiyo yani nitakaa mpaka mseme basi. Kwa sababu gani Duncan?
Yes mama.
Nyumbani nimepooza mwanangu. Unajua ndugu zako wote wametawanyika, kila mtu kaenda katika nyumba yake. Basi nimekuwa mpweke.
Lakini mama, si ndo vizuri, yaani kuliko kukaa na makelele.
Mwanangu, vizuri kukaa mpweke. Nyumba unaishi utafikiri mchawi mama. Unajua kipindi kile marehemu baba yao alivyokuwa amefariki, sikujisikia upweke sana kwa sababu kina Duncan walikuwa wadogo wadogo. Kwa hiyo yale makelele yao yale walikuwa kama ni wananichangamsha. Kwa hata sikujisikia mpweke. Lakini hivi kukaa kama vile umetengwa, hapana. Haya, hao wajukuu zangu hawajambo jamani huko.
Mama, bado hatujajaliwa kupata watoto.
Eh?
Hatujajaliwa bado.
Hamna watoto? Msitaki kuniambia hivi. Unataka kuniambia kipindi chote cha miaka 5 hiki bado tu hamna watoto? Ina maana yani mnafanya tu starehe Duncan?
Lakini mama, bado tuko njiani. Subiri tufike nyumbani, tupumzike, labda uoge. Ndio tuongee maswala. Usio na haraka, mama, tutazungumza tu.
Labda mnaambie mnanitania, hapo nitawaelewa. Lakini kama hali itakuwa hivi, sioni sababu ya kuishi kwenu. Bora tu nirudi nyumbani kwangu kabisa. Mkiniambia mnanitania, hapo sawa, haina shida.
Mama, karibu sana. Yaani jisikia hapa uko nyumbani kwako. Eh? Karibu mama.
Mama, sehemu kubwa hii.
Mama, unafikiri hapa ushatembea mama? Bado, eh? Kuna sehemu kubwa tu huko, kuna huko uani huko, kuna jiko huko juu, kuna machumba. Mama, na hiyo hapa ni dining. Yes.
Mimi nilikuwa nafikiri labda mnachelewa kuanzisha familia, labda uwezo wenu ni mdogo, kumbe mna kila kitu ndani. Sasa kwa nini mnachelewa kupata watoto?
Mama bwana, yani basi jaribu hata kidogo kuwa na subira mama. Yaani umefika ndani ya nyumba hii hata dakika 10 hajafika. Yaani hata maji ya kunywa bado hujanywa. Eh? Mama, hata ile begi sijalipeleka. Eh?
Duncan, tambua kwamba ahadi ni deni. Tulikotoka tulizungumza nini? Hapa si ndo nyumbani kwako?
Eh, ndio mama, hapa nyumbani kwetu mama.
Bado nauliza tena, mnafikiria nini juu ya kupata familia? Maana mimi kama hamtonijibu vizuri, sioni sababu ya kukaa. Ni bora nile nikarudi nyumbani kwangu, nikaendelea na kukaa na ukimya wangu.
Lakini mama, mi nadhani tu bado Mungu hajatujalia, maana tumehangaika sana.
Pamoja na hayo mama, unajua kila jambo linakuja kwa wakati wake mama. Eh? Mama, na sisi ni binadamu, hivyo hatuwezi kwenda kinyume na utashi wa Mungu.
Duncan, sikiza nikwambie. Usifikiri kila majani yanayokuwa shambani ukafikiri labda ni mboga. Majani mengine Duncan ni sumu. Hivi nyinyi watoto wa sasa hivi mkoje? Mna nini? Yaani nyinyi kila mwanamke mnamuona bado mnazoa tu. Mnazoa tu. Sasa usi uzuri wa jeneza ndani kuna mzoga.
Eh?
Ehe. Mwanamke asiyezaa kwa nini unaishi naye? Inamaanisha kwamba kuku asiyetaga unamfuga wa nini?
Mama, umefika mbali mama sasa. Mama, kiukweli mama umefika mbali mama. Mama, haujaja hapa kututukana sisi mama. Umekuja hapa kukaa na sisi wanao, ufurahi, uenjoy. Sasa mama, leo hii unakuja kuzungumza maneno ajabu kama hayo mama. Alafu mama, swala hili sisi liko nje ya uwezo wa binadamu.
Lakini mama, upasi kuongea hivyo. Hata mimi mwenyewe natamani sana kupata mtoto. Natamani sana nizae na mume wangu. Lakini bado Mungu hajanipangia mama.
Mtoto. Usije ukamsingizia Mungu. Hivi unaongea kwa sababu Mungu hatumuoni? Kwa vile hatumuoni kwa macho eh? Unataka kuniambia dunia yote hii Mungu hakupanga kwako tu? Kwa kipi ulichomfanyia? Naomba nikufahamishe kwamba ili tumbo lilitoa watoto 7. Duncan ndo wa kwanza, wakafuata ndugu zake 6 au 6 wote wameletea wajukuu. Duncan ana kasoro gani au ana mkosi gani kwako? Eh?
Mama, lakini mama, hicho mama sio kigezo tosha cha kuweza kumlaumu mke wangu mama. Mama, huwezi kujua swala hilo la matatizo ya uzazi yanaweza kuwa yako sehemu mbili, ya kike au ya kiume. Mama, usishangae labda mimi naweza kuwa na tatizo.
Wewe shika adabu yako wewe. Una matatizo wewe? Umetoka katika ukoo gani? Katika familia gani nakuuliza? Kwa upande wetu sisi si kikeni wala si kiumeni. Hakuna mgumba wala tasa. Matatizo umetoa wapi? Duncan, kwa nini unakuwa kama ng'ombe aliingia katika duka la sahani? Maana ni kituko, kwa sababu hata thamani yake haijui. Umecheza pata potea mwanangu. Umecheza pata potea mwanangu. Ngoja nikuulize swali. Hivi wewe unafikiri watu wanaoa kwa sababu ya nini? Au wewe unafikiri watu wanaoa kwa ajili ya ngono eh?
Sidhani mama kama watu wanaoana kwa sababu ya ngono. Sidhani. Kama sijakosea mama, watu wanaoana kwa sababu ya kujenga familia pamoja na vitu vinginevyo vingi.
Sadakta mwanangu, umenipa jibu zuri. Kikubwa zaidi ni kutengeneza familia, hususan sisi wa Afrika. Kuna baba, kuna mama, kuna watoto na ndugu wa ukoo. Ngoja nikwambie kitu Duncan, mali inapotea, lakini watoto hazina yako.
Mama, nalitambua hilo mama. Mama, mimi sijakataa hilo. Mama, nachotaka nikwambie kwamba mama, narudia tena mama, Mungu bado hajapanga hichi kitu. Kila jambo jema linakuja kwa pumzi ya Mungu mama. Mama, ukiona linakuja ndivyo sivyo, mama, ujue hilo jambo si jema.
Ni bora angekuwa kuku wa setani, maana ningesema mgeni nimeingia, chinjeni nitafune. Lakini hapa sijui
Mama, si unaona sasa mama?
naona kitu gani? Nakiona nini Duncan? Kwa unapenda kujidanganya wewe? Kuna methali inasema hivi Duncan, pema usijapopema, ukipema si pema tena. Umenisikia? Hebu mimi nionyeshe sehemu nikajipumzishia akili yangu sasa hizi.
Pamoja na hayo mama, lakini kwa kumfananisha kweli mke wangu na kuku ukichinjiwa wewe ule mama kweli?
Wewe mtoto wangu na ni damu yangu. Sitaweza kunyamaza kimya mpaka nione damu yako.
Mama ni mke wangu mama, huwezi kumfananisha na kuku mama.
Haijalishi.
Kuku gani sasa, majogoo au kuku gani?
Wewe leta utani wako, leta ujinga wako.
Ah, baby. Ah. Sikiliza mke wangu. Pole sana kwa aliyotokea. Kwa kweli sikutegemea kama mama anaweza kubadilika hivyo alivyobadilika. Kwa hiyo ningependa kusema samahani.
Duncan, najiona sina thamani kwa sasa mimi. Mimi natukana matusi namna hii na mamako.
Hapana mke wangu, sijisi hivyo. Kama kuna watu wanakuona huna thamani ni wao, lakini kwangu mimi mke wangu una thamani kuliko kitu kingine chochote katika dunia hii. Alafu mke wangu ningeomba utulie kwa sababu gani? Mama kaja mara moja tu, then anaondoka zake.
Duncan, najua yule ni mamako mzazi. Najua na nafasi gani kwako.
Pamoja na hivyo mke wangu, lakini unatakiwa ujue thamani yako na nafasi yangu katika moyo wangu. Sikia baby, wewe ni mke wangu na nichagua na moyo wangu. Na nilikula kiapo kanisani kwamba nitakupenda katika shida na raha.
Hakuna kuweza kututenganisha. Okay? Na nilikuwa nazungumza vile, nilikuwa namaanisha ndani ya nafsi yangu, ndani ya kilindi cha moyo wangu, uvunguni wa moyo wangu. Sikuwa nazungumza juu baby, nilikuwa namaanisha.
Duncan, unataka kuniahidi kuwa hii hali haitojitokeza tena?
Bila shaka hakuna. Yaani hakuna kabisa, nakwambia hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea mpaka kifo kitutenganisha mimi na wewe. Hakuna kuweza kututenganisha mimi na wewe baby.
Sikiliza Duncan, nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Nisingependa chochote kipite hapa katikati. Nisingependa chochote kitutenganishe mume wangu zaidi ya kifo.
Hakuna baby, ondoa shaka juu ya hilo. Yaani wewe niamini kwamba hakuna kuweza kututenganisha. Trust me baby, niamini.
Nakuamini. Na vipi kuhusu mama yako? Kwa sababu kama hali hii itaendelea, mimi nitashindwa kuvumilia na nitashindwa kuvumilia kuishi katika maisha haya. Itanilazimu niondoke Duncan. Itanilazimu niondoke niache ndoa yangu.
Sikia baby. Baby, wewe ushakuwa mtu mzima. Unajua A na B, C na D. Okay? Kwa hiyo mtu ukishamjua kwamba ana tabia gani, hawezi kukusumbua jinsi ya kuishi naye. Sasa kama mama yangu ushamjua kwamba yukoje, basi hawezi kukupa tabu. Alafu baby, nachotakiwa kwamba uelewe kwamba mama hapa amekuja mara moja tu. Yeye najua siku moja atakuja kuondoka, then tutaendelea kuishi maisha yetu ya raha mustarehe katika nyumba yetu hii. Stand up, please, stand up. Stand up. Come. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kaa ukijua kwamba nakupenda sana na mimi ni mume wa maisha yako.
Nakupenda na mimi pia Duncan.
Okay? So trust me. Nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Hakuna atakayeweza kututenganisha mimi na wewe. Okay?
Thank you.
Okay.
Duncan,
Yes, Douglas.
katika siku ambazo nilikuwa nikikufikiria sana moja leo, na tatizo lote hili ni kutokujua nyumbani kwako kwa sasa, na leo nilikuwa nina mpango kuja kukuulizia ofisini kwako.
Kiukweli Bwana Douglas, maisha yanabadilika sana. Kwa kweli kwa kiasi fulani Mungu ameniona. Unajua watu wanasema kwamba ukishindwa kushukuru kwa dogo basi hata kwa kubwa utaweza kushukuru pia. Kwa hiyo nilijenga nyumba mpya ambayo inafanana na hadhi yangu pamoja na kiasi changu cha pesa ambacho ninacho.
Na vipi kuhusu Dora? Bado uko naye au ndio kusema badilika hadi upande huo?
Hapana, haiwezekani. We, Douglas, nitasubutu? Ninampenda Dola mke wangu kuliko ninavyofikiria. Siwezi kuthubutu hata siku moja. Na ukiangalia kiuhalisia kabisa na ukweli kwamba bila yeye tusingeweza kufika hapa.
Hongera sana, na nataka nikwambie kitu kimoja. Usije ukajaribu katika maisha yako yote kutupa jamvi lako kwa sababu ya godoro la jirani. Utaumbuka. Utaumbuka.
Bwana Douglas, naona una mithali na misemo kama Shaaban Robert.
Kawaida.
Yes. Lakini bila shaka Bwana Douglas, hatutaweza kupotezana tena kama kipindi cha nyuma.
Ya, ni kweli. Na mimi nadhani sasa hivi tuweze kupanga mikakati thabiti kabisa ya kuweza kutembeleana. Unafahamu? Ni siku nyingi bwana, isiwe kama zamani. Tuweze kupanga mikakati thabiti thabiti kabisa ya kuweza kutembeleana. Mimi nipajue kwako na wewe upajue kwangu. Na unajua hata mimi nilijenga sehemu nyingine tofauti na ile ya zamani.
Hongera sana. Hongera sana.
Aha.
Kwa kweli kitu kimoja ambacho naweza kukisema, nimefarijika sana siku leo kuonana na wewe. Kwa hiyo tunywe na tufurahi. Na pili, yani ningeenda kumwambia mke wangu Dola kwamba nimemwona mtu anaitwa Douglas, kwa kweli atashangaa sana.
Usiache. Yaani katika kitu ambacho ninachokusisitiza sana sana sana, kumpa salamu zangu Shemu.
Na usijali.
Sawa bwana. Aha. Yaani please bwana. Yaani hicho nasisitiza sana.
Mambo mengine vipi lakini?
Mambo mengine nashukuru Mungu. Na vipi maisha?
Maisha yanaenda vizuri. Yako poa. Tunamshukuru Mungu yes.
Ah, I say.
Unajua kama ukiona shukrani hata kwa dogo basi hata kwa kubwa utaweza kushukuru.
Ni kweli.
Mimi naelekea ofisini.
Duncan, nakuandalia chai mume wangu.
Yes. Hapana mke wangu, nimechelewa. Nashukuru sana.
Okay, nakutakia kazi njema.
Nashukuru.
Duncan.
Yes ma'am.
Nakuomba sana mwanangu, ufikirie yale yote tuliongea siku ya kwanza nilipokuwa naingia katika hii nyumba yako. Usipofanya kazi siku za usoni wadogo zako watakudharau sana.
Wanidharau?
Ndio.
Kwa nini wanidharau mama?
Unajua sisi wa Afrika hatuthaminiani kwa mali peke yake pamoja na watoto Duncan. Mali inapotea, lakini watoto ni hazina yako, na hata kama ukiwa na mali na hata kwa mrithi wako wewe.
Sasa mama, ni kitu gani cha kufanya?
Duncan, mimi nadhani una akili timamu. Kizingatia mwanangu, pia una elimu. Kijua ndo hiki babangu, usipoandika utautwanga mbichi.
Mama, ujue methali zako zanipa wakati mgumu sana. Mama, bado niko gizani. Niko gizani na sijajua nini hasa unachokimaanisha.
Maana yangu ni kwamba huyu mwanamke uliokuwa naye hakufai. Tafuta mwanamke mwingine uzae naye.
Mama, tutaongea baadaye hayo. Siku njema.
Na kwako pia. Usipofanya kazi siku za usoni wadogo zako watakudharau sana.
Wanidharau?
Ndio.
Kwa nini wanidharau mama?
Unajua sisi wa Afrika hatuthaminiani kwa mali peke yake pamoja na watoto Duncan. Mali inapotea, lakini watoto ni hazina yako, na hata kama ukiwa na mali na hata kwa mrithi wako wewe.
Boss, saa 4:30 una kikao na watu wa migodini. Baada ya lunch una kikao na watu kutoka Wizara ya Nishati na Madini. Halafu jioni natakiwa kupata dina na waziri. Ila yote hiyo nategemea go ahead kutoka kwako ndipo ni confirm.
Dario, cancel kila kitu. Waambie muda mwingine na siku nyingine. Waambie kuwa na udhuru.
Sawa, nitafanya hivyo. Boss, kwa tatizo lolote?
Kama tulivyoongea jana.
Mama, shikamoo.
Marahaba babangu.
Mama, huyu mkwe wako yuko wapi?
Duncan, hebu achana naye kwanza. Tuongee kama mzazi na mwana.
Kwani kuna nini?
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Mimi ndo mama yako na mimi ndo mzazi wako. Duncan, sifikiri kama naweza nikakutendea mabaya au kukufanyia mabaya katika hili ninalotaka wewe ulifanye.
Bado niko dilema. Sijajua ni nini ambacho unakimaanisha ama una jambo gani jipya la kuweza kuniambia?
Duncan, natamani sana kumuona mjukuu wangu. Nisingependa kufa kabla ya kuona damu yako.
Mama, mbona hilo tushalizungumza? Mbona tushalizungumza? Mimi sidhani kama kuna haja kulizungumza hilo kwa sababu tumeshalizungumza tukalimaliza. Hatuna haja tena kuendelea kudiscuss hilo mama.
Duncan, haja ipo. Haja ipo. Unamwona msichana? Anaitwa Dina. Shaongea naye kila kitu. Isipokuwa mambo mengine mtaenda kuzungumza wenyewe. Au sio Dina?
Ndiyo mama.
Mama, unasemaje? Mbona sikuelewi? Unazungumza zungumza tu kwamba yani sielewi unakusudia nini kusema hivyo.
Namaanisha kwamba Dina mkazungumze, mwelewane baba.
Lakini mama, kwa nini unapenda Kufanya mambo kinyume na utaratibu wa Mtanzania au kinyume na utaratibu wa jamii hii ya sisi wa Tanzania. Mama, hivi kwa nini unataka kunifanya mimi sina maamuzi yangu sahihi? Kwa nini? Huku ni kunidhalilisha. Mama, haiwezekani unaniletea mwanamke ndani ya nyumba hii wakati unajua fika mimi na mke wa ndoa. Tena ndoa yetu ni ndoa sahihi kabisa. Na hii ndio mkubwa shuhuda kulishuhudia hilo. Mama, hebu nikuulize kitu kimoja mama. Huyu mwanamke niliyekuwa naye humu ndani, mke wangu kipenzi, Dora, nyinyi ndio mlionichagulia? Nauliza mama, nyinyi ndio mlionichagulia?
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Hebu nisikilize Duncan. Naomba unielewe kwamba mimi ndo mzazi wako na tumbo hili ndilo lililokulaza wewe. Napenda kurudia tena kwamba mimi sina maana mbaya kwako. Sijui unanielewa Duncan. Mimi hofu yangu na sipendelee kile kitu cha watu kukuonesha wewe vidole. Mimi ndo sipendi. Ni afadhali Duncan ikaonekana kwamba umezaa nje kuliko kukosa kabisa mwanangu.
Duncan, Duncan. Usimfikirie mama vibaya. Mimi nimeshaongea naye kwa kirefu na nimemwelewa. Niangalie kuanzia juu mpaka chini. Nina kasoro gani? Nataka niwe mama wa watoto wako, hata kama hutakuwa na mapenzi na mimi. Au sio mama? Wewe ndio baba wa
Shut up. Mimi ndio baba wa watoto wako. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Tena usiniingie na kunichokonoa chokonoa. Kabisa nakwambia. Tena wewe ndio sitaki uongee chochote katika nyumba hii. Haya maswala hayakuhusu hata kidogo. Funga bakuli lako. Mama, unajua huku ni kunidhalilisha. Mama, kiukweli umenidhalilisha vya kutosha. Mama, haiwezekani eti unaniletea mwanamke mwingine ndani ya nyumba yangu ambapo unajua fika mama kwamba mimi na mke tena wa ndoa ninayempenda kwa dhati. Mama, unafanya kitu gani? Mbona mama unataka kunidhalilisha? Mama, nakuheshimu sana mama, lakini ukitaka nikuvunjie heshima mama, naomba huyu mwanamke aondoke haraka iwezekanavyo. Sitaki kumuona hapa. Mama, nasema sitaki. Na wewe utakuja kufa. Usirudie kufanya ujinga kama huo. Pumbavu.
We Duncan, naomba chini. Naomba utafakari haya ninayokuambia, na hili swala ulifanyie kazi, maana hili ndo suluhisho pekee la tatizo lako mwanangu.
Mama, narudia tena, mimi sina tatizo lolote lile. Sina tatizo. Sawa? Mama, nakuomba kabisa kwamba uyaheshimu mawazo yangu mimi. Mawazo yangu yako sahihi. Mke wangu awe tasa, hawe gumba, niachie. Nimempenda mimi. Sitaki uyaingilie maamuzi yangu mimi. Full stop. Sitaki mama, naomba niache. Alafu na wewe utakuja kufa. Sitaki kukuona katika hii nyumba hii. Nitakung'oa hicho kibonzi chako hicho kama shauri. Nitakung'oa ng'oa. Niko tayari kukuzalia mtoto. Wewe shika dabu yako. Pumbavu.
mama. Nini tena hiki? Laiti ningejua nisingekuja.
Dina, nisikilize mwanangu, hata usiwe na wasiwasi. Unajua kwa sababu gani? Ni bado mapema mno. Wema, mambo yote niachie mimi. Nenda, tutawasiliana.
Hapana mama, hapana. Ulishaniambia kila kitu kiko sawa. Nini tena hiki? Mimi naondoka. Na sirudi tena.
We Dina, Dina.
Mke wangu, kwa kweli nakupenda sana. Yaani huwa sitoki kuwa karibu na wewe. Yaani wewe ni muhimu, yani kama maji napojihisi kiu. Huwa nikikuona tu lazima nitapona.
Duncan, mimi mwenyewe nakupenda sana mume wangu, na nikiwa peke yangu najiona ni mpweke sana, na unapokuwa mbali na macho yangu najiona siko huru kabisa mume wangu.
Basi ukiona hivyo mke wangu, hata una mapenzi ya dhati na mimi. Lakini
Lakini nini Duncan, Mapenzi ndivyo yalivyo, ukipendwa na wewe upende.
Ni kweli mke wangu, mapenzi yetu na kile ina furaha, lakini kuna kitu kikubwa mno ambacho kinatia dosari.
Una maana gani?
Unajua nini mke wangu, sisi tuna kila kitu ambacho kinaweza kutupa furaha katika maisha yetu, lakini katika swala zima la kukosa mtoto, hilo swala limekuwa likiniumiza sana kichwa mara kwa mara, na hata mama amekuwa akilalamika sana juu ya hilo swala. Kwa kweli mke wangu, najua kwamba una kipindi kigumu kiasi gani, lakini ningeomba mke wangu uendelee kuwa na moyo wa uvumilivu huo huo, kwa sababu nachokijua kwamba iko siku mambo yatakuja kuisha tu.
Najua Duncan, na ndio maana nimejipanga kukabiliana nayo. Vipi, mbona umeniita nje ya nyumbani?
Mke wangu, pamoja na ukorofi wa mama, lakini kiukweli nimeshaanza kupoteza imani ya kuwa na watoto.
Kwa hiyo
Baby, tuongeze juhudi na kutafuta njia mbadala.
okay. Nimekupata Duncan mume wangu. Kwa hiyo katika kutafuta hizo njia mbadala, labda unamaanisha kwamba twende kuathiri watoto yatima eh? Sawa, hilo ni wazo zuri sana mume wangu, hata mimi nimeliafiki. Tena ingewezekana tungeenda hata kesho.
Hapana, sina maana hiyo mke wangu, sababu kufanya hivyo nje hata ya kuwa na mtoto wa damu mmoja, maanake ni kama aibu kwa sisi wa Afrika. Mimi nilikuwa nina maana,
Una maana gani Duncan? Unamaanisha ni kuruhusu kazae nje ya ndoa? Kwa hilo halitowezekana. Basi nitakuwa ni mwanamke wa ajabu. Sikiliza, najua kila kitu ulichokuwa umeongea na mamako siku ile asubuhi, na najua kila kitu ulichomjibu. Kwa hiyo kwa hayo mnayoyafikiria hayatowezekana. Nitakuwa ni mwanamke wa ajabu sana kukubali kitu kama hicho.
lakini mke wangu, jaribu kuangalia hilo. Tumekaa miaka 5 eh? Tumejaribu bila mafanikio. Sasa mimi nitakuwa ni mtu aina gani baby? Eh, nitakuwa mtu aina gani? Wadogo zangu watanidharau.
Unajidanganya Duncan, unajidanganya sana Duncan. Kudharauliwa au kuheshimiwa inatokana na wewe mwenyewe utakapojiweka. Kuna watu wana watoto lukuki lakini hawaheshimiki wala hawana hadhi katika jamii, na kuna watu hawana hata mtoto wa dawa lakini wanaheshimika na karibu kuabudiwa. Wewe unajidanganya.
Hapana mke wangu, usitumie hasira, vitu tulitafakari kwa kina ni jambo. Usitumie tu hasira baby, tutumie akili.
Wewe ndio unafanya kitu bila kutumia akili, na kwa swala hili hutumia akili hata kidogo. Tumeenda kwa dokta, tumepewa ushauri. Kabla tujafanyia kazi, amekuja mamako anakushauri vingine, naona kubaliana naye. Leo unakuja unasema tushauriane. Tushauriane nini? Nitakushauri nini Duncan? Kwa hilo unalotaka kufanya Duncan, kwangu mimi halitowezekana. Nitakuwa ni mwanamke wa ajabu, na nikikubali hilo Duncan, nitakuwa nimepoteza mapenzi yangu kwako. Kwa hiyo siwezi kukubali. Siwezi Duncan, haiwezekani, haiwezekani. Ni bora angekuwa kuku wa setani, maana ningesema mgeni nimeingia, chinjeni nitafune. Lakini hapa sijui.
Mke wangu, pamoja na ukorofi wa mama, lakini kiukweli nimeshaanza kupoteza imani ya kuwa na watoto.
Kwa hiyo
Baby, tuongeze juhudi na kutafuta njia mbadala.
siko tayari kuona mapenzi yangu yanayeyuka kama kipande cha siagi moyoni mwangu. Siko tayari kumpoteza Duncan.
Konte.
Huko ni kutoka Glory, hakuna hata wema. Yaani si kwema huko. Yaani hapa nimekuta nimefurahi, maana nina kitu kikubwa kiko moyoni mwangu, naomba unishauri. Kwanza nilikuwa najua sitokukuta. Yaani hapa nimekuja tu kwa kukubahatisha. Ndio maana hata sikukupigia simu.
Unadhani na sehemu ya kwenda ndugu yangu? Mara zote nakuwa niko hapa hapa, labda jioni ndo naweza nikasema naenda baa, naenda kupata moja mbili za baridi. Si unajua pesa zenyewe ulizonipa ndo nazitegemea. Niambie kulikoni?
Yaani ni matatizo. Tangu alipotia mguu ya mama mkwe pale nyumbani, ni kero, nyumba haina amani.
Imekuwa hivyo. Na shemeji naye anasemaje juu ya swala hili?
Asemeje? Tangu mama yake alipotia mguu pale nyumbani, mara ho nataka mtoto, mara ho nataka mjukuu, mara hili, mara lile. Yaani imefikia mimi na Duncan sasa hivi hatuelewani. Yaani sijui hata nifanye nini. Hapo unaponiona sasa hivi nimetoka kugombana na Duncan. Imefikia hatua Duncan anataka kuzaa nje ya ndoa.
We.
Ndio alivyoshauriwa na mama yake.
Dora, mimi nakwambia wewe ndio unatakiwa uwe makini zaidi. Najua wewe uko katika wakati mgumu sana, lakini mimi naona mnamweka wakati mgumu sana Duncan. Maana sasa anashindwa kuchagua amchague mke au amchague mama.
Na hilo ndio limenifanya nije unishauri. Ninavyomuona Duncan sasa hivi yuko pamoja na mama yake. Yaani imefikia hatua hata nasema hivi, Mungu, sasa nisikie tu chikilio anipe huyo mtoto basi na mimi nifurahi.
Nakushangaa. Yaani hiyo nyumba unaokaa sasa hivi inabidi uishi kama panya. Anaishi katika nyumba ambayo paka yupo. Inabidi uwe makini sana. Lakini Dora, mimi nakushangaa. Wewe ni mwanamke na unamjua vizuri sana mume wako. Inabidi utumie pawa ya wanawake. Hivi unaitaka kweli hiyo ndoa au uitaki?
Yaani mimi Glory sasa hivi nimeshachoka. Yaani hata mitishamba niko tayari kutumia. Ili mradi tu nipate huyo mtoto na nisimpoteze mume wangu. Glory, nampenda mume wangu Duncan.
Mbona unishangaza? Yaani wewe kutumia mitishamba? Mbona mambo ya kizamani sana? Hospitali zote hizo madaktari bingwa unataka kutumia mitishamba?
Yaani hivyo wanavyosema, nimeshahangaika sana. Tumehangaika kwa kila daktari unaomjua wewe bingwa hapa mjini. Hata juzi tu tulienda na Duncan, kuna dokta mmoja ndio bingwa wa wanawake anaitwa Dr. Nico. Yaani majibu aliyonipa mwenyewe ameniacha njia panda.
Kwa hiyo alivyokuambia mara moja tu ndo kakata tamaa. Sikiza nikwambie, mimi namtaka huyu huyu daktari ulienda kuonana naye. Tutaongea naye, nadhani suluhisho tutapata kwake huyu huyu. Unaonaje? Uko sawa?
Za saizi mama.
Za saizi nani? Mdudu, mnyama, ndege. Hebu njoo kwanza nikuulize. Kwani siku hizi mna biashara ya duka? Mbona hamjaniambia? Mtoto wa kike kutoka saa 12 asubuhi kurudi 12 ya jioni, na muda huu kwa sababu mwanangu najua ndo anarudi. Haya, katika duka ulofungua unauza bidhaa gani? Una haya wewe? Una aibu wewe? Mtoto wa kike, mke wa mwanangu mimi Duncan. Mimi utafikiri umechanjia labda miguu ya kuku. Kama wewe hodari hivi, kwa nini uhodari wako usionyeshe katika uzazi? Ukaniletea wewe mjukuu?
Mama.
Jina langu na hiyo ndo hadhi yangu. Huyo Duncan unamtia hasara ndo mtoto wangu. Unasemaje?
Lakini mama, kwa nini umekuwa na maneno neno sana kwangu? Eh? Kama hutaki mimi niendelee kukaa hapa kwa mwanao, naomba uniambie niondoke mama, kwa sababu hata mimi pia nina kwetu. Huyu Duncan hakuniokota mimi barabarani wala njiani, amenitoa nyumbani kwetu na amefuata taratibu zote za ndoa. Lakini kama hutohitaji mama niendelee kukaa kwa mwanao, naomba uniambie niondoke.
Shika adabu yako mtoto. Nakwambia shika adabu yako. Kumbe we jeuri eh? Nakuona umesomea. Una hadhi ya kunijibu mimi hivyo wewe? Una jeuri kwenda kunivunjia heshima mimi? Una hadhi na kuuliza? Hebu ngoja nirudie tena. Nasema kama uhodari ambao unao wa kungenga na kuchonga, toa tuone. Tasa mkubwa wewe. Unataka kusababisha mwanangu afe mgumba?
Mama, naomba urekebishe hiyo kauli yako. Naomba urekebishe usemi wako. Mimi sio tasa, ila tu Mungu bado hajanijalia kupata mtoto.
Wewe tasa, na kama sio tasa, Toa tumuone.
Ama kwa hakika, baada ya kufanya vizuri pamoja na kufunika kabisa katika tasnia ya filamu Bongo.
Nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Na sasa basi, hii ni kwa mara nyingine RJ Company.
Wewe mwanamke wa aina gani wewe?
Chukua kilicho chako, ondoka ndani ya nyumba yangu.
Mume wangu ataniacha.
Toka hapa.
Mama, jina langu na hiyo ndo hadhi yangu. Huyo Duncan unamtia hasara ndo mtoto wangu. Unataka kujua nini tatizo? Matokeo yako unakuja kunishtumu mimi.
Ah, nimekuvumilia, nimekuchoka sasa. Nimeamua kutapika.
Sasa wanadondoka tena na wanakuletea bonge moja la picha kutoka Tanzania.
Mkeo ni mjamzito hivi sasa.
Wacha wewe.
Ni mtoto mzuri wa kiume.
Wewe mama wewe.
Yuko safi kabisa.
Ah, wacha wewe. Nyamaza.
Ehe, nikusaidie nini?
Ah, nielezeni mzazi wake yuko wapi sasa?
Hata yeye mwenyewe si wa kwake.
Hebu msinizungushe mbuyu.
Sikuwahi kujua.
Usimwache mtoto, naomba umlee.
Mimi sihusiki.
Hivyo una akili sasa?
Bed rest.
Lete mtoto mwanililia mimi sio liye mkubwa mzima.
Kuna watu wana watoto lukuki lakini hawaheshimiki wala hawana hadhi katika jamii.
Nadhani familia yako itakuwa moja kati ya familia bora sana.
Kuzaa ingekuwa michezo, mimi sasa hivi nishakuwa veteran.
Sielewi unakusudia nini kusema hivyo.
Amini kwa mama yako ndio chanzo cha kusambaratisha familia yetu.
Mama yangu anataka asumbuliwe sumbuliwe. Asumbuliwe ndio maana akasirika na yeye.
Mimi nataka na matusi namna hii na mamako.
Pia ni filamu kali ya Kitanzania iliyosheheni kila aina ya matukio mbalimbali ya kusisimua.
Sikupenda kuipoteza ndoa yangu Duncan.
Unalia nini kama sio unafiki?
Nashangaa.
Kila kitu leo nitakiweka wazi.
Naomba hiyo siri yangu mimi na wewe tu.
Hamna siri yote inaendelea.
Tafadhali kuwa mzalendo kwa kununua nakala halisi za Kitanzania.
Yaani tatizo
Funga bakuli lako.
Otherwise it's better to call it off.
Huku ni kunidhalilisha.
Bed rest.
Huyu ndo Richmond, mchumba wangu mliokuwa mkimkataa.
Nakwambia sio kwa huyu.
Huyu ndo mwanaume wa maisha yangu.
Listen.
Nini?
Jogoo hapandi mtungi.
Dar es Salaam. Ule wakati tulikuwa tukiusubiri kwa hamu sasa umefika. Hapa nizungumzia filamu kali iliyosheheni wasanii wakali kutoka Tanzania.
Kwa nini umeamua kunificha siku zote na kutokuniambia ukweli?
Nataka iwe surprise.
Shut up, Richmond. Sikutaki, naomba uondoke. Ushapoteza credit za kuwa na mtu kama mimi. Ni kedangu tobadi msimamo.
Tuondoke kaka.
Surprise pia ni filamu iliyotengenezwa katika ubora kimataifa
Kufikiria hilo.
Ulikuwa unasikitika nini rafiki yako alivyofanya?
Ni bangi tu.
Ili ni pigo ndugu yangu.
Siku hizi mmebadilisha staili tena, mnapendeza watanashati ili msionekane kama nyinyi wavuta bangi.
Kila mwanamke aliyekuwa anakuja kwangu alikuwa hana penzi la dhati.
Zimepita nyingi kali, lakini kwa Surprise ni mwanzo mwisho.
Kwa hiyo wewe ni tajiri, endelea na utajiri wako, sikutaki, ondoka.
Mwe nini?
Asiyejua kulai penzi si mjuzi wa kupenda.
Na si kwa ajili ya mali.
Tafadhali usikubali kuikosa filamu hii kali ya kusisimua.
Sikiliza, Pamela, nisikilize kwanza.
Surprise. Surprise.
Nataka unifuate fuate, umenielewa?
Kwa mara nyingine RJ Company sasa wanadondoka tena rasmi na wanakuletea bonge moja la picha lililoshaini kila aina ya vipaji kutoka Tanzania.
Hatari ambayo inaweza kukupata. Mbona unamng'ang'ania mume wangu?
Unaniuliza hivyo kama nani? Wewe huna baba na mama yako huko, hebu nenda uweke makalio yako huko.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu umemkuta hapa hapa.
Acheni kujidanganya, hapa ondoki mtu.
Nakwambia kweli. Wao ni chokonoe chokonoe.
Kama upendi utaisoma namba. Umefika kituo, lazima ushuke na utuache tuendelee na safari.
My Dreams.
Kuna nini? Nimeshasema sitaki kumwona Dennis and that's it. That's final.
Au ndo tuseme mawazo ya Dennis bado yapo kichwani kwako?
Yes.
Kwani unifikirie vibaya kama unavyofikiria watu wengine?
Unadhani ulivyokuwa bana mimi sijui.
Tafadhali, zipo unazostahili kuzikosa, lakini kwa My Dreams usijaribu hata kidogo. Kumbuka kuwa mzalendo kwa kununua nakala halisi za Kitanzania.
Mimi naona umuhimu wangu kwako, lakini sio kwangu mimi Viki.
Mimi binafsi siwezi kuishi bila mwanaume.
Mimi naamini kwamba Mungu ana makusudi yake katika kila jambo.
Mkimaliza mtaniambia nije nisafishe kitanda.
Ama kwa hakika, baada ya kutikisa pamoja na kuyumbisha katika tasnia ya filamu Bongo pamoja na East Afrika Mashariki kwa ujumla.
Mimi naitwa PDG Kasim.
Sikutegemea kabisa kuona wife.
Si wengine ni wale wale magwiji wa kutengeneza filamu kali na za kiukweli ndani ya Bongo. RJ Company. Safari hii basi wanadondoshea bonge moja la picha kutoka Tanzania.
Hata usomee nini, huwezi kuwa na mustakabali ulionyooka.
Nijisomee au nisijisomee is less concerned with you.
Haya nakujaje?
Hot Friday.
Unajua ni siku ya Ijumaa baba.
Mara nyingi mimi siku ya Ijumaa wasipendagi kufanya mambo ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo
Ijumaa haiwezekani.
Sabato inakuwa imeshaingia.
Baada ya swala, kabla ya Sabato.
Labda baada ya swala kupita.
Kwani tusifanye siku nyingine?
Hot Friday.
Go straight to the point.
Mwingine alikuwa anamtarajia ni yule mwanamke kati ya zile maiti tatu.
Oswald wangu! Come on, Mom, forget about Oswald.
Imeongozwa na Vincent Kigosi.
Nani umemuua mdogo wangu?
Unatoa statement ya kukiri kwamba umefanya kosa la mauaji.
Mimi nilifanya hivyo tu ili kuepusha shari.
Wewe, haki ya Mungu nasema katika swali uchomoki.
Ulikusudia kufanya kosa hili?
Yes.
Kiukweli kwamba zimepita nyingi kali na zilizosumbua nchini Tanzania.
Masharti yote umeharibu.
Siku ya Jumapili unatakiwa ulale sakafuni, usilale kitandani.
Mbona sasa unapumzika hapa baada ya kupumzika chumbani?
Utanimaliza kaka sasa.
Sasa subiri uone mambo yako yanafanya.
Nisikilize.
We are not kids.
Nitadili na nyinyi vikaragosi.
Acha utoto wewe.
Danger Zone, himaya ya hatari.
Naitwa Nadia.
Wala haitwi Nadia kama alivyosema.
Ni mwanasheria anayetokea kampuni ya Nadia Advocates and Company.
Yule si mwanasheria na ni muongo.
Jina lake halisi ni Winnie.
Na hii basi ni kwa mara nyingine RJ Company safari hii wanadondoshea bonge moja la picha kutoka Tanzania.
Kuwa makini katika maneno utakayoongea.
Danger Zone, himaya ya hatari ni filamu kali ya Kitanzania iliyochezwa na masuperstar wa Bongo.
Kazi yangu ni kuwachambua tu yani.